Of course tuliweza kustahimili kuanza mechi vizuri, tuliweza kupenyeza mipira pale katika lango la Tanzania Prisons. Of course tulikuwa tunaweza develop build up vizuri na tuweze kuingia katika zile eneo za hatari. Nafikiria ilikuwa ni good opportunity that tungeweza develop set pieces ambao tuko extremely dangerous, na at the same time I think tulilack composure kupata zile cutbacks. Ungeangalia tulikuwa na good possibilities ya kuweza kufunga bao ya pili na ya tatu, but of course first half 1-0 is okay, hiyo ni out. Normally game inashindwa katika second half. Second half ni 0-0. The reality is nataka balance katika defense. So ungeangalia second half ilikuwa defense against attack, ukeep clean sheet, thank you team as a whole. So hiyo ndo mbinu ambazo nilikuwa nazo, tushambulie vizuri sana first half, very calculative as attacking, then in the second half to close game. So in the second half really ili close game, that's why unaona a little bit Tanzania Prisons walituweka under pressure, but naweza kashukuru defense wangu walikuwa strong kuhandle the dropping balls ambazo zilikuwa zinachezwa long pass, na vile vile dakika ya mwisho deflection from the keeper kumake your good save, then inatukeep kwa game.